محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم إنا نستحفظك ونستعيدك أدياننا وأنفسنا وأحوالنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياكم في كنفك ومارك وجوارك وإيادك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغن وذي حسد وذي شر كل شر. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بتقوى الاستقامة، وعنا من مجيبة الندامة في الحال والمال، إنك سميع الدعاء يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Assalamu alaikum. Kwanza niko na naibu wangu hapa, ningependa kumpatia fursa aongee mawili matatu, nitamalizia baadaye.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunashukuru kwanza, tunashukuru hii tunaita ni development, maendeleo. Maendeleo yenyewe haitakuja hivi hivi, huwa inakuja na mkondo yake, na hii mkondo saa hii tumeshikilia mkondo mwingine mzuri sana. Ile nawahimiza hii ni lazima sisi tuwe pamoja na tuungane, na mujue kitu moja, kitu ambayo nawaeleza hii ni kama friendly, si ya kuchukiana. Na nyinyi wachezaji, ile mimi nawahimiza msijaribu kusikiza mambo ya nje. Mnanisikia? Mambo ya nje mkisikiza mtakaruzana nyinyi kwa nyinyi, ama vipi? Ile mimi nawahimiza mcheze mzuri. Hii ni mchezo mzuri, na ila hali hii ndio yani njia moja ambayo itatutoa sisi asa tuonekanwe kwamba ni watu aina gani, ama sivyo? Hiyo mimi ndio nawahimiza na nashukuru kwa wageni walipofika, wale wamefika na pamoja na mheshimiwa, kwa sababu hii ni bidii yake, ama lazima hiyo bidii na sisi tumshukuru yeye na Mungu amuzidishie kwa uwezo wake. Yangu ni hayo, lazima sisi tuwe ni watu wa kushukuru. Kama tumeletewa vitu kama hii, lazima sisi ni watu wa kushukuru, ama si ndivyo? Ya pili, nimesikia kuna wenzetu pia wanakuja kutoka Kone, hawajafika, si ndivyo? Na wakifika pia ujue, mimi najua saa hii watu wako huku mumu ndani, lakini maneno ikiumana umana, makelele ikizidi, wanakuja. Msisikie ya nje, chezeni vile inavyotakikanwa, na mko na referee, mko na wale ambao wanazuia watu. Nyinyi muangalie tu field yenu, sawa? Haya yangu ni hayo, asanteni sana, shukran.
Ongea hapa kama chief. Yeah. Mimi ningependa kushukuru wageni ambao mlifika. Napenda kushukuru Asile United. Napenda kushukuru Ukombozi team. As captain mwenye alikuwa anasema haitwi jina lake, mimi pia hapa naitwa Rezka, sioti Chief Roba. So karibuni sana. Niko hapa, nimerudi jana usiku kutoka APTC. So nimekuja kukomboa timu wangu pia. Shukrani.
Tunasema shukrani sana. Basi kabla tujaanza, timu zote tutasalimiana, kisha tutachukua dakika moja
Captain wa Wakombozi FC, na kwa majina naitwa Salim, lakini ukinitafuta kule kwa mitandao najulikana kama Salgamo. So ukitafuta huko utanipata mimi. So kitu ambacho mimi nitasema ni kuwa tujenge urafiki, kwa sababu wengine hatujuani. Kwa hivyo for the first time tunapatana hapa na tunajenga urafiki na undugu. Tukiangalia huu mpira ni pressure tu iko hapo ndani, na ikipasuka nyote mtaenda nyumbani. Na ukiangalia huo mpira Umeshikana, ukipasuka tu kila kitu kimeharibika, hamwezi cheza tena. Kwa hivyo ule umoja wa ule mpira ambao umeshikana, na sisi pia timu zote ziwe ni nne ni tatu, tushikane pamoja. Kwa hivyo tunaomba amani na pia tunashukuru Mheshimiwa Bocha Ten. Naona pia hapa niko na cameraman Abdulmal1k bin Marwan, huyu namuona sana kwa mitandao akipost post vitu. So ujio wenu ni kushiba kwetu. Kwa hivyo mgeni aje, mwenyeji apone, sio? Kwa hivyo mheshimiwa, tunatarajia kushiba leo sisi hapa. Kwa hivyo kama umekuja, kama we ni mwepesi, itabidi ujipange kidogo. Kwa hivyo sisi tunataka kushiba, tuko na njaa sana. Na hii timu yangu nairepresent, hata wamenipigia simu nikiwa niko mbali sana, wakaniambia tunaingia uwanjani, nikakimbia nikakuja kuokoa timu yangu. Vile inaitwa Wakombozi, nataka kukomboa timu yangu. Kwa hivyo nasema shukran kwa hayo machache, asanteni sana.
Baada ya tournament. Anaanzisha yeye.
Akomboleza wewe Hussein bado hapa hapa.
Yes.
Wewe koi. Hapo hapo kavu tu.
Eh.
Basi nilivyokujuza hapo kwamba kikombe hichi cha Mheshimiwa Bocha 10 kuna hinesa ya kucheza mpaka so, ni mwalimu wa madrasa. Kuna mwingine hapo captain jezi namba 10 anaitwa Haji Mohamed. Yeye anafundisha kule Kone shule ya CBC. Basi mkiwa hapa ametuvalia jazi ya kijivu. Hawa Asile United wamevaa jazi ya kijivu kuanzia juu mpaka chini. Na hii timu ya Kone Stars rangi ya black, chini ni maroon, si maroon, hii ni Safaricom grey, si grey, si green, hiyo ni colorless, lakini ni color ambayo hiyo indigo, si indigo, lakini tunaiwacha tuite black. Wamevaa black kaptula yao juu, wamevaa black, chini wamevaa rangi. Refari anasema ni goal kick.
Sana kapteni Asile Chief
Ya mzee.
Meti ko karana fi sema warra saka kama kan jara kam kikombe fudharra. Asante sana bwana chief. Tumewashukuru isenen ka isengemu amani adateni nonen ka keessummaa akchoole nu dhiyeessiten maanguddoteen ta dhuftee boolii daawwatte nukullin keen amtan inshallah fatamare nafikiri tutafungia hapo inshallah. Assalamu alaikum. Allahumma adina fi man adain wa afina fi man tawallain wa barikana khaira fi man atain. Allahumma taqabbal du'ana wa hajatana wa tawbatana ya ilaha wal awwalin wal akhirin.
Allahumma ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Razaq, ya Wahhab, ya Aziz, ya Quddus, ya Malik, ya Dhul Jalali wal Ikram, ya Dhul Jalali wal Ikram. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan wa rasula. Bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ard wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina.
Nilivyokuambia basi asubuhi tulianza na ndimba ya Wakombozi na Usile, wakala tatu bila jibu. Mashahidi ni sisi na hawa wazee ambao wamekaa hapa wanaangalia tu. Ikafika mida ya saa 6 saa 7 hapo Wakombozi tena wakaingia, Wakombozi wa Asa wakatandikwa mabao mawili na Kone Stars. Sasa leo ni fainali, masaa haya haya ya saa 9 na dakika ngapi? Saa 9 na dakika ngapi saa hii? 45. Tujue mshindi nani, maanake najua Usile wameenda kwa ule ustadhi mkubwa, wakamwambia sisi tunataka kushinda, akawasomea Suratul Ali. Na Kone nao wakaja na mzee wao kigogo wa kule nakwambia, wakasoma ile sura ingine ile. Inaitwaje hiyo sura? Usinifunge. Inaitwa sura Usinifunge. Anakwenda kule mbele nani? Namba 10 Abdi anacheka kule mbele kumtafuta nani? Mpira unakuwa ni mwingi. Unaelekezwa pande ya timu. Ni timu gani? Timu ya Usile. Asile. Shukran sana. Ndani ya DSTV kuangalia mpira wa Premier League ya Uingereza. Anaangalia pale mbali chifu, anatenga moja safi, anakuja pale na anaangalia anachapa moja safi, anakuja misi huyu anapiga moja safi sana, anakwenda manene, anaangalia kule mbele, anachenga moja safi Abubakar Mohamed, anaangalia pale kwa kinani Were, anasonga mbele, anakataa, anakwenda pale mbele huyu Abubakar, lakini goalkeeper
Kutokana na ile changamoto ya mihadarati, so tuliangalia hivi, tukiangalia kuna talents watoto wako nao, and then ile kukaa idleness itafanya vijana kuwe na shughuli nyingine apart of kutekeleza ile wajibu wao. So at the end of the day itadhuru kwa njia moja ama lingine, itadhuru usalama wa eneo, so kukuza ile future ya vijana. So tukaonelea, nikaongea na vijana wangu saizi currently Asa ina host timu mbili tofauti. I think umeona asubuhi, I think Kone pia ni part of Asa, so hakuna difference between Kone na Asa. So nashukuru sana leo timu nzima imepatikana, ambaye kwamba nisikia kwamba Kone pia wanaguza soka, nataka kujua hiyo soka yao ikoje. Well done kwa ile utayarishaji ambao kwamba umejitayarisha. So msivunjike morali, hii ni matter of zoezi na kuonyesha talent. Hakuna mtu ambaye hawezi, bora tu ni kujiamini. So mjiamini, inshallah mtakuwa na mtakuwa wachezaji bora by the way. So inshallah yangu ni hayo tu. Nashukuru mheshimiwa na vijana Waliojitokeza katika kushiriki michuano. Shukran.
Asante sana chief. Metiko kana jisafi chief kenka. Chief ni ninen gar training kangale diko. Nafikiri habu weda bakosuni mo. Diko abu zoezi achisun diko ya mkabantine la slila la moti. Amo tumeshukuru amecheza game mzuri asubuhi. Ali shimeti kono webis inshallah.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح باب السيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله يفتره يا أرحم الراحمين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وأككنا بالتقوى والاستقامة، وعينا بمجيبة الندامة في الحال والمن إنك سميع يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين.
Sawa. Haya, asanteni sana. Nafikiri ambe denidaba Hassan Bocha amodi bere bocha teni ambe denidaba. Na nitachanganya lugha kwa sababu tuko na mandugu zetu pia ambayo hawaelewi Kiorma. Kwanza mimi nataka tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu inafanyika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lazima tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Na pili, mimi kama Bochaten nilikuwa na hii tournament huko Garsen, lakini nimesema mandugu zetu wa Asa Kone pia hatuwezi wawacha. Nikasema mimi lazima niwaite kwa mkutano yangu ambaye tulifanya huko Garsen. Nafikiri mulituma representative wenu Ibrahim, tulikuwa naye Garsen tukiwa na au teams wengine. Amo Ibrahim ni woni na yet na maya no kila siku namuyu mon tournament ta achi kenne. Dummalat guyyaa dursaa Garseni ko ya boolidhaa nan wetu tiko dubbisun nuti ulfaatuwa. Basi kwa vile ilikuwa haikuwa kwa program, timu ilikuwa ni Garseni, lakini nikapiga moyo konde inama sunnen obboleketi lazima eegishin achitu nuut koyi dursa tournament nuumidhaasi woo Garseni dhufaati ammayyee dhufna siyyet afadhali safar ke hidhedhi atin dhaqii suniif arrata iseen dhufe. Kwa sababu wonni mpira ir dansaa hin jirtu, kwa sababu mpiraan tun katika ijoollee haarettiya wondi beette biizii ishii hutu boolli tana. Mal ishiin boolli tan taphettu ka kila saafuu ishiin zoezi dettu. Nafikiri kartaasii gurraattiin tun inni hin punguuti dhaaba kusuni moo jedhan? Akkusuni kwa sababu kartaasii gurraattii sun lilla gollaat nu galchite mapema. Sasa mimi nikasema nikuje huku nikae na mandugu zangu tuwaekee mpira ya tournament wao pia wacheze. Lakini program ilikuwa ni nyinyi mkuje Garsen mucheze na hizo timu zingine za Sheli, Matabule, Achirda Ateni tumzawadi Ngafsun. Tulikuwa kwa mkutano na Ibrahim nafikiri tukiwa na hizo timu zote Gasu wonu yen number 1 ya number 2 Garseni azun katika timu kudailama number 1 jazi ya boli dargeta, number 2 jazi ya boli dargeta Garseni azun timu tun kulli boli dargeti Gasun achita kaspangin. Lakini kama nyinyi pia mungekuja kule ukiwa namba 3 ni boli kisha mnarudi. Lakini nikasema nitanunua jazi moja extra ya Asa na Kone. Sasa nimenunua jazi nyingine extra ambaye haikuwa kwa hiyo meeting siku ile, iseniv jazi sumbite dufe Nairobi. Kwa sababu amo lilla won isenia Garseni de Fedef, kwa sababu mara hii siku ya finali ambayo itakuwa pale Garseni, nimeongea na Bandari Academy na Bandari College, wale watu ambaye wanachukua vijana kutoka kila area Kenya mzima, watakuja kuchagua vijana pale finali kule uwanja Garseni. Wannan dibe de senia Garseni de Fedef ga finali yasun, kutakuwa na watu ambaye wanatoka all the way from Mombasa kuja kuchagua vijana. Na kuanzia asubuhi nimekaa hapa nimeona vijana wazuri wengi sana. Talent captain ammo ufakan tufeteni ralle frida ufin tufetina. Nyinyi mkitrainiwa vizuri, nimeona hata ni wazuri hata kuliko vijana wengi wa Garseni. Ile kitu mmekosa ni exposure. Amo wangu diofed wali ijenna wangu dion guddin wakati ni tati fedi wakati ni tati kusunimu. Huwa amfed inshallah we will give support where we need na tutasimama pamoja inshallah aktadin da tununne kasum da na inshallah huwa wangu diofed.
Na saizi ni nyinyi ndio mtasema woisenu akko bolea warra sati koone oddoganda wal qabenne tiimu tokkinnen kasabaafenne gaaf faayinaa tournament garseen idhaaf nuunna hin dhufna jeten isenumai. Amma woisen tabar kana tamme nurru maqaayi ishiteen tarmiitum leeffenne zoezi dhoonne guyyaa tournament dhibii garseeniya gaaf sun fiksi akas nukaa nuunneen dhufna jeten iseniya ishi sun assignmenti dhegaa fikiriidha. Anu betteni wonnan isen kadhed boollin tun ak friendlyati. Nu kullin obbolea jaala sodda abiyyuma kusunimu dumraalle fidedha namu akkamtu wottin dhaatini malat obbolees kan kee quut ka at boraminen dhetteni waliin duletten ka isen boro horii waliin tisiten makosa kusunimu raalle fidedha boollin baanentun ujuuzina wal boolla agarsiisai lolamu wala wallaansamu. Na nimeona muko na talent mingi sana, na kwa sababu ya wakati sitarefusha, lakini mimi nawaomba ona nisenkade dagda sancha kasa worko kanea amtan sub county kuteni sub county mal kuteni rawaten nafikiri mambo recruitment jirai amtan recruitment dibi jirta polisia ambaye inatakikana more than 10,000 people 10,000 in alfu kudena kama kutio, kwa sababu kutakuwa na police unit, kutakuwa na GSU, kutakuwa na administration police ambaye ni AP. Chief udiko anjakas dub inamandi bede duran ar dhufe kitambulisho fidetu amoje bite kitambulisho garana nan fidete na kusunimu nunnen ka garanan kunnen innamumai namu innama diida achi fuudhe nuutin hin dhufin. Wacha vijana wetu ambaye ni wa hapa Asa na Kone wachaguliwe, kwa sababu urdunia umenuyu mambo polisi yadi askari yatayunu mbenu darmodugu takatakanu KWS kamlakisi. Lazima vijana wetu wachaguliwe. Na juzi nafikiri National Police Service ikiongozwa na CS wetu Kipchumba Murkomen alisema ya kwamba all those marginalized community and counties they have to be, should be given priorities. Mambo ya grade ya lazima D+ and above katika marginal communities amesema itolewe. Kwa hivyo sisi tunajua vijana ambaye washaandikwa polisi na grade ya E kwa sababu hakuna jamii yao katika recruitment ambayo walichaguliwa. Sisi vijana ya Asa na Kone si ati hatujasoma, tumesoma. Vijana wetu wako na grade mzuri, na hata kama itakosekana hiyo siku ile grade ambaye wao wanataka, tunaomba serikali, kwa vile serikali kuu imesema lazima iangalie jamii ambaye iko chini, they are marginalized, vijana wetu waweze kupewa haki yao, kwa sababu vijana wetu wako na akili, si ati hawana akili, lakini kuna challenges mingi sana. Hii kilomita kutoka Kone mpaka Garseni ni more than 160 kilometers. Hiyo ni kilomita mingi sana. Kwa hivyo nafikiri we are addressing the media na hiyo message imefika mahali inatakikana. Isenne wana nisenkare namu sababu serri borbatin. Amtan mal recruitment yeden won feden jirai agdan san chakasa. Good conduct eden yei. Good conduct in shilingi 1000 shilingi 50 1050, si ndio? Nenda kwa cyber pale Garseni bere Milton dega. Good conduct midafet. Good conduct tunen baada addes sadimo addes kami dufti. Addes ja. Lakini mala ti cyber ete receipt fidetu. Receipt sun inaisimamia nini? Good conduct, kwa sababu wakati unachukua utachukuliwa fingerprints. Fingerprints tante sun wao wataweka kwa system, wataangalia serial ya hiyo receipt. Inamaanisha wewe si mhalifu. Tengeneza good conduct, ukuwe na kama wanasema ni KCPE certificate, KCSE certificate, KRA pin, onsu kulli midhaafedha qaba gaaf at laini dhuftu wansun kulli harka qabaadhu. Sababu namu sirri hin barbaadin, kwa sababu jeshi guyyaa lamaan kana innama dhibi gadaannesaan kasabaasen. Gadaannes kan dhibi malishin ilaaltu. Innama dhibi kiiloon kasabaaftu. Kiiloon tunneen nam kiiloo 70 kama 50 geettu jedhanii kasabaafte, sababu hata hiyo kilo kuna mahali huwa wanafinyanga. Malluuf kiiloon 45 irriyyuu murtu. Mala achi jeemte deette bimet 60 qabdu. Wanti kulli akki namaa kasa yaasenu. Atammoo hakikishi. Wanti kun riskiya. Ammoo hakikisha all the documents which is required uko nao. Argeteni?
Dubi zaidi walumaan jirra nuunnen obboluma jala sodda nafikiri urwaan dunia umene namu tournament dhufe Asa Kone kasitti midhaasina kusunimu. This is just the beginning. Hii ni mwanzo tu. Dubi nini nafikiri akarefu tupende katika zawadi ya nimesema ya kwamba jazi ndursa achidra wote amote zina senu. Kwa hivyo armatan tuko na jazz na balls mbili. Number 1 tunaomba wapate jazz na hawa vijana ya Ukombozi nini? Hawa vijana wamenifurahisha sana. Dirankane hideni refu ne hideni amoni tinchamne. Hata amtane mali senkoya dada tum uftida kusunimu. Hao vijana mimi nataka kwa sababu namba 3 ilikuwa hawana boli, lakini mimi nitawapatia boli yao. Namba 1 atakuwa na jazi na boli. Namba 2 atakuwa na ball. Na wale Ukombozi nikifika Mombasa kesho inshallah nitawatumania boli yao. Wamenifurahisha na wamenipatia motisha kwa sababu ijoles only thing chapto. Na hivyo ndio inatakikana. Mimi hata nilihofia kidogo hii jua saa zile suni finali diko raka adun tumpungute baada sa ona sasa gali idaba enen. Tulikuwa na shughuli nyingine Garseni, lakini tumesema kwa sababu hii jua aknu kales dursa walla genine sila worko nan arbule diran kan sato ke mudam na amo wal bawagit panga kusunimu. Tobi lilla derese mimi naomba tucheze mpira ya amani, upendo kama mandugu na tusijidharau. Mimi nimeona tuko na talents, tuko na vijana wazuri ambaye tayari wengine nishawa note. Nafikiri baada ya siku fulani nitawaita mahali hata kama ni friendly, tuwaitie wale vijana ambaye watarekrutiwa miongoni, kwa sababu kule Garseni kutakuwa na wale watu ambaye wataselect, wale watu wataenda Mombasa kucheza na Bandari, na hizo zitaanza immediately tournaments ikianza kule Garseni. Ama wasiwasi amu isene mbere tanarge talenti jira dubi amtane lilla derese inamanen hamiren darga bolli timati feda ralle fidedda lilla isen shukure den kannen worko kanne akasabateni lilla kura raateni. Asanteni sana galet kesen himbadini bochateni bado onnit hin cabne won wol bannen qalaamu waaqati winon kalees barreessitinen baa godde ammoo maldheen kana zaidi jabaanne barka waan fedhe duubi waliin jirra waan nungoo inshallah amtan tutafungua na maombi tucheze mpira ya amani tafadhalini sana waliin quuqina ralle fidedda chifunne senkajira hayicha nafikiri atakuja wasalimie na tutie dua inshallah tuanze inshallah. Karibu sana chifu.
Kutokana na ile changamoto ya mihadarati, so tuliangalia hivi, tukiangalia kuna talents watoto wako nao, and then ile kukaa idleness itafanya vijana kuwe na shughuli nyingine apart of kutekeleza ile wajibu yao. So at the end of the day itadhuru kwa njia moja ama lingine, itadhuru usalama wa eneo, so kukuza ile future ya vijana. So tukaonelea nikaongea na vijana wangu saizi currently Asa ina host timu mbili tofauti. I think umeona asubuhi, I think Kone pia ni part of Asa, so hakuna difference between Kone na Asa. So nashukuru sana leo timu mzima imepatikana, ambaye kwamba nisikia kwamba Kone pia wanaguza soka, nataka kujua hiyo soka yao ikoje. Well done kwa ile utayarishaji ambao kwamba umejitayarisha. So msivunjike morali, hii ni matter of zoezi na kuonyesha talent. Hakuna mtu ambaye hawezi, bora tu ni kujiamini. So mjiamini, inshallah mtakuwa wachezaji bora by the way. So inshallah.